Sitaki kufanya kama nasomesha khului kwa tafsiri nyepesi, mwanamama aliye ndani ya ndoa kutaka kujivua katika ndoa hiyo, kwa sababu miongoni mwa sababu zinazokubalika katika sheria ambazo hatuwezi kuelezea taratibu zake zote, tutaula muda sisi tu. Kwa kukosa haki za msingi na kukaa wasimamizi wa wanandoa hawa kwa kuwatengeneza kwa hayo ambayo wanatofautiana. Kwa kufika hapo, mwanamama ana haki ya kutaka kujivua kwenye ndoa hii, lakini azingatie, asije akawa anadai kutoka katika ndoa hiyo eti aachwe kwa kuwa tu sasa simtaki tu. Sheria ndiyo maana iliwapa nafasi katika maisha yenu, asipatikane mwanamume wala mwanamke akakurupuka katika mapenzi. Lazima macho yako yashirikiane na akili kabla ya kulipeleka shauri hilo katika baraza la mwili, nalo ni moyo. Ndiye ananifaa. Mara nyingi hupenda kuyanukulu maneno ya bwana mkubwa Al-Imam Al-Mubarrad Sahibul Kamil. Bwana mkubwa huyu alipata kusema, alhubu haya faman akhtaa fil hubbi akhtaa hayata, mapenzi ndiyo maisha. Ukikosea kupenda umeyakosea maisha. Kwa hiyo anapotaka kwenda kujivua kwenye ndoa hii ina sura mbili. Sura ya kwanza, mwanamke mwenyewe kueleza. Hili ni la kwanza. Kutokana na sababu hii na hii na hii, mimi naomba iwe ndoa hii basi, naomba nijivue kwa kiasi fulani. Hapa nirudi nyuma, hasa kwa msingi wa suali, na ndiyo asli ya khului. Asli ya khului ni mwanamke na sio mwanamume, ndio asli ya khului, nijivue kwa kiasi fulani. Hii haina maana ni ile mahari kuirejesha tu. Wazee wa kwetu Rufiji, Wangindo, wa Matumbi na Wazaramu waliita kununua talaka na sio kurejesha mahari. Ananunua mwanamke talaka yake, ndio lugha iliyokuwa ikitumika kwa wazee wa zamani. Mwanamume anaporidhia ndipo linapofuata jambo hilo. Lakini sura ya pili, kwa kuwa hunitaki nami nakutaka, na hapa napo kipengele, haiwezi ikawa ikafanyika khului, uko kujivua kwenye ndoa, ila kwa sharti moja katika masharti, mke iwe ameshindwa ahitaji tena, mume iwe anamuhitaji mke.
Yaani mume iwe bado yomhitaji yule mke, ila mke hataki, kwa kuwa bado ninakuhitaji wewe, unihitaji. Ndio inakuja sura ya pili, basi ivue. Sio ile sura ya kwanza mwanamke kusema, hii ya pili basi ivue. Na hii sura ya pili, ima ile kujivua akasema mwanamke kile cha kujivua, au yule mwanamume jivue kwa kiasi fulani, hata ikawa kiasi kile kimevuka, pamoja na kuwa kuna mzozo mdogo sana kwa wanawachuoni, si mkubwa. Wako baadhi wanaosema sharti isivuke, kile cha kujivua kisivuke kwenye mahari, kiwe ni kiasi kile ama chini yake, lakini mvutano wake si mkubwa sana. Almuhimu, kujivua kwenye ndoa hakuna sharti ya kuwa ni kiasi gani. Maalesh, deni la mwanamume libaki kuwa deni, pamoja na kuwa sheria imewahimiza sana katika sura ambayo nakumbuka katika muhadhara waliofanya mashehe kuzungumza na akina mama, nakumbuka Shekhe Walidi alisisitiza na akanukulu aya, Mungu anawaamrisha wanandoa, nao ni wale wanamume, wahakikishe wanawapa ile kifuta jasho, lile zawadi, kwa maana mahari zao. Mahari haina maana ilingane na kazi anayokwenda kuifanya. Ukiangalia majukumu anayokwenda kuyabeba mwanamke hayafanani na kiasi chochote atakachokitoa huyu mume. Hakifana. Kila watu wanakokwenda kuoa inategemea mahari wanazoambiwa huko. Hivi basi, kama alitoa katika sura ambayo kaisema shekhe, katoa shilingi 30,000, anadaiwa 170,000. Kama mulikubaliana kuwa ni deni, ni deni mulilokubaliana la sura ya namna gani ili ulipe mahari ile? Deni mulikubaliana kwa muda maalumu, nitaitoa baada ya muda fulani, au nikipata siku yoyote, hata baada ya miaka 200 wewe umekufa, huku deni linabakia kwa watoto, nao wataendeleza vile vile tukipata siku yoyote, au deni lenye muda maalumu. Tuwasisitize jambo la kwanza, tuache utamaduni wa kujilazimisha kulipa kidogo mahari, utalipa siku yoyote kwa kuchelea dhulma. Hapa nichomekee, tulipe haraka mahali zao kwa kuogopea dhulma, na dhulma itakayofanyika, mahari utakayokuja kuilipa baadaye ina sura mbili. Ima pesa utakayoilipa itabaki katika thamani yake, ama itakuwa imepoteza thamani yake, imeshuka, ama itakuwa haina tena thamani, mukasababisha zozo kwa mashehe. Narudia, kuchelewesha mahari kunasababisha moja kati ya mambo matatu. Ima ile mahari kushuka kama itakuwa ni thamani, kama itakuwa ni thamani kwa maana ya pesa, dhahabu, silver, kwa sababu hizi mahari zina aina aina. Sasa kama mahari ni thamani kwa maana ya dhahabu, fedha, ama itakuwa hizi warik, pesa zetu akina shilingi, dola na kadhalika. Sasa hii inawezekana mahari ile ima ikashuka katika thamani yake, au ikabaki katika thamani yake, au ikawa imepoteza kabisa thamani yake, gogoro litarejeshwa kwa mashehe. Mfano, hiyo aliyoisema shehe mahari, wakati binti anaitaja, au labda alikuwa ni bikra, wazazi wake wanaitaja ile pesa, Ilikuwa ina uwezo wa kununua kiwanja ijapo nje kidogo ya hapa mjini Kahama, pesa hiyo aliyohitaji wewe, wakati unataka kuilipa umeichelewesha kwa maksudi, ina uwezo wa kununua kanzu moja au imeshakufa. Mfano wake kwamba mahari ndio ile nilitolea mfano si jana juzi, kwamba mahari ilikuwa shilingi 3, sasa tumefika 2022, shilingi 3 huwezi kununua chochote. Hii inakuwa kesi na mitaani limeleta balaa kubwa. Kwa hiyo kuna haja ya kuacha kuwadhulumu kwa kipengele kile kile hakibadiliki, la dharara wala dhirar, tusije tukawaonea akina mama. Kwa nirudi nyuma, kujivua katika ndoa kwa sababu ya madhara na mashaka anayoyapata mwanamke kwenye ndoa yake baada ya nasaha kadhaa kupita kuonekana halitengenezeki. Ikiwa bado mwanamume anataka kubaki na ndoa yake, mke kashindwa. Kwanza hakuna sharti lazima, na hii ndiyo kauli iliyoshikwa na wanawachuoni wengi kwa lugha inayotumika Jamhuri ya Wanawachuoni. Hakuna sharti kiwe kiasi fulani, bali ipo jawazi, ipo ruhusa ikiwa aliyetaja ni mwanamume, mwanamke kuomba nipunguzie, ipo ruhusa hiyo. Kwa kiasi hicho sitaweza, naomba ishuke, na uwezo wa kuinunua hiyo talaka kwa lugha ya wazee, kwa maana kujivua, lakini kiasi hicho ina maana inawezekana mwanamume anaweza akataja kiwango maksudi kumkwamisha mwanamke, lipa milioni 15, akijua huyu hawezi kutoa 15, itakuwa ni njia ya kumlazimisha aendelee kubaki. Kwa lugha kama itakuwa kuna matatizo, unambakisha katika matatizo, anayo haki ya kuomba kupunguziwa. Nirudie kusema ili iwe nimejibu swali, vile atakavyoona mwanamke katika kununua talaka ile, kwa maana kujivua kwenye ndoa, ama ombi la mwanamume linatosha pasina kufunga eti lazima iwe kwenye kifungu kile kile cha mahari tu. Hasha wakala, wallahu a'lam.
Sheikh Samir Ramzan, mudir wa Mahad Junaid. Sababu zinazomfanya mwanamke ajihuluu katika Uislamu. Pengine mwanamume huyu anampiga mno mwanamke, jambo ambalo ndilo linalomfanya mwanamke adai talaka, aachwe. Ikiwa hali ni hii kwamba sababu zinazomfanya adai kujihuluu au adai talaka zinatokana na mume mwenyewe, kila siku ampiga mpaka mtoto wa watu aone mimi nitakuja kufa nikibaki kwa mume huyu. Yawezekana siku hiyo pia amekuwa mbovu wa kifua kwa sababu ya ngumi za kila siku. Je, huyu naye huyu mwanamke mwenye kuingia katika matatizo kama haya, sheria inamtaka ajihuluu, arudishe mahari, aachwe ili kunusurika na kunusuru maisha yake, au hapana? Sheria imwambia tu huyu mwanaume amwache midamu ameshindwa kuishi naye kwa wema. Karibu.
Alhamdulillah. Katika suala la mwanamke kuomba talaka amepewa vigezo vya kwamba ikiwa kutakuwa na hali hizo anaruhusika kwenda kuomba talaka kwa kadhi, na kuna vigezo karuhusiwa kuomba talaka hata bila kadhi. Mwanamke kishamchoka tu mwanamme ni kumwelezea tu, sikutaki mume wewe. Mume akikubali anamwambia tu hii talaka yako inaenda kwenu.
Au kaa eda, na hii ndio talaka yako. Sisi huku kwetu au zama hizi zetu tushazoea sharti talaka pawe na ugomvi na mume, pengine aitwe kaka, aitwe mjomba, apigwe mtu siku moja, wewe mume si unataka nini? Ushaambiwa sikutaki, unamvurumikia nini ndani ya nyumba? Mwanamke jamani, hatari. Nitakupeni mfano. Wanasema bora mwanamume asimtake mwanamke, mara nyingi madhara yanakuwa madogo. Mwanamke akiwa hamtaki mume anaweza kukutilia sumu. Mbinu za kukuondoa duniani ndogo sana wewe. Kisha kwambia sikutaki babu wewe, anaweza akampanda akamweka shetani kwenye kichwa chake akaingiza wanaume tu ndani. Si shetani tu anataka kufanya shetani. Mwanamke akishakufikia kutamka nataka talaka, hakuna kheri ndani ya nyumba hiyo. Naam, ipo nafasi ya nasaha, ipo nafasi ya sulhu, na wako wengine wakifanyiwa nasaha na sulhu wanatulizana, lakini aghlab wanaodai talaka kwa vinywa vyao hawana safari ndefu. Sasa inapotokezea mwanamke kuna haki zake akanyimwa haki zake, na miongoni mwa haki zake ni zile za msingi. Haki zake za msingi ni zile ambazo zitapelekea kudhurika mwanamke na ile sababu ya kukaa kwa mumewe na kutolewa kwa babake, basi ikawa hayapatikani. Mke au mwanamke analishwa na babake, au si jamani? Si ndio wajibu wake? Unapomuona ambao ufanye nini? Umlishe, utazame. Unapokuwa hali yako ya kumlisha nzuri, uwezo unao, pesa unazo, lakini ukaamua usimlishe, unamdhuru, humdhuru, unamdhuru. Kwa hapa itabidi mwanamke yule aende akaombe kwa kadhi, huyu bwana ananidhuru, kamtoa kwetu, mimi ninalishwa, sasa hivi kamchukua hanilishi. Mwanamke yule anadhurika. Kadhi itabidi aiongoze katika hali ya kwamba kumpa haki yake mwanamke yule anadhurika. Tumefahamiana hapo? Kama hataki kutoa pesa, itabidi kadhi atoe talaka kwa mujibu wa misingi ya talaka ilivyo katika sheria yetu. Mwanamke akapigwa kwa kibao, siku ya pili kaenda kalilia haki yake kwa mzee wake, akampiga na mabuti. Akaona mwanamke aende kwa kadhi akaombe talaka. Kadhi akiangalia vipimo, kupigwa sio katika sababu za kuomba talaka, ni hali ya kupita tu, upepo tu bahari. Ukielekea baharini utapambana na mawimbi kidogo. Kadhi akiamua atawapa nasaha, atawatuliza, kisha ataambia ni madhara dakika moja tu, stahimilini. Ikitokezea madhara sasa ya kumtia vilema na mengineyo, kadhi atatizama la maslaha kwa mke yule ni kitu gani. Tumefahamiana eh? Yaani kuna mambo ndani ya ndoa yanarudi kwa kadhi katika misingi kama hiyo. Lakini mwanamke kaamua, mimi simtaki mume wangu, kenda kwa wazee, anasema huyu mume simtaki. Wazee wameshika kumwambia kaa naye, akasema mwanamke, mimi nakwenda kwa kadhi, kadhi, simtaki mume wangu. Kila akiulizwa sababu anasema simtaki. Akaitwa na mume akasema muulizeni mwenyewe, mimi namtaka bado. Mke akaulizwa vipi, akasema mimi sikutaki. Tumefahamiana? Huna sababu yote? Sina sababu yote, nishachoka naye tu. Usisubiri utukanwe we mume, wala usisubiri kufedheheshwa. Mwanamke huyu ukimkatalia kumpa talaka hapo, atakuja kuelezea kitandani. Nani anayefedheheka unadhania, yeye au wewe? Wewe mwanamume. Yule mwanamke hajali tena, anataka talaka tu. Sasa salama ya mambo inayotakiwa, mume ushaambiwa niache, mwache. Kwa nini unamdhalilisha mwanamke mpaka mfikishane huko? Hakutaki. Kwani wakati wa kuoana si ulipeleka watu waende wakamuuliza nataka hataki, au sio? Basi na wakati wa kuachana akishakwambia sitaki, basi wewe mwache tu. Wewe Unapokuwa umechoka na ule mkeo ukamwambia mimi sikutaki tena wewe, kuna mtu anakuuliza sababu? Hakuna, au sio? Kwa nini yeye unamnyima na kisha kwambia sikutaki? Shachoka na wewe, ana sababu zake mwenyewe hataki kuzitoa. Sasa ukichunguza chunguza mambo ya sababu hayo, shekhe kiungiza, ndipo subiri uje ufedheheshwe. Atakutoa kwenye mitandao, atakuzungumza kwenye maziko huko, atakuzungumza kwenye, utakuwa huna nafasi pa kukaa hujua. Mke jamani, ishafikia kukwambia sikutaki, na akakwambia sasa sikutaki kweli kweli. Kaa tafakari mara kumi kumi, sio utazame yule mke ana nini, jiulize wewe una nini. Alikuja yule bibi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, simtaki mume wangu. Humtaki yeye. Sasa aliulizwa tu, humtaki sasa kweli kweli? Akasema simtaki. Kuna riwaya zilikuja akatoa sababu bila kuulizwa, akasema kahudbati thawbi. Unajua maana hudbati thawbi? Ncha ya kitambaa,
Huku anatumia kibamia.
kibamia. Dharura inabidi kutumia eh? Sasa na ndio wanawake walivyo. Kasema kahudbati thawbi, Mtume kaona atakuja na mengine haya. Wewe bibi uko tayari kumrejesha shamba lake? Niko tayari mrejeshe shamba lake. Wewe bwana wewe, khulu hapo mpe, anakupa shamba lako mwenyewe, ndio zako. Ukija ukakataa, subiri na mengine. Tumefahamiana vizuri jamani? Kwa hivyo khulu hiyo ya kununua, hiyo ikibidi kununua sasa ndio hiyo tunasema talaka ya khulu ya kununua. Talaka kwa mwanamke hii bwana haina sababu, ndio asili yake. Asli ya khulu haina sababu, mke hamtaki tu mume, na kwa sababu inakuja kwa sura hiyo na mume anaumia, pengine wameoana hata mwezi haujavunjika haujamalizika, na mume katumia gharama, kanunua mavitu, kafanya kadha, ndio pale sasa mume anasema nikuachie mimi kavukavu, nirejeshe mahari yangu. Tumefahamiana? Kwa ndio mume anakuwa nafasi ya kurejeshiwa mahari yake, inakuwa mke kanunua. Lakini akhi, ishakufikia miaka kuishi miaka 10, 15, akitaka talaka mpe, na hayo mahari wala hakusaidii kitu. Hakuna haja kukomoana. Walioachana kwa njia ya khulu takriban 99% hawasemi, hawazungumzi, watoto wana ugomvi. Lakini wako watu wameachana kwa kheri, humtaki tena, sasa nimekuacha, kisha wanaendelea kuzungumza baina yao, wanalea watoto kama wamepata. Kwa hivyo mimi nahisi tatizo hasa liko sisi kwetu sisi kwa wanaume, kutaka kumfanya mwanamke baada ya kumuoa ni milki yako. Hili ni kosa. Ndoa asili yake ni mafungamano ya khiari baina ya pande mbili, upande mmoja
Anamwambia mimi najua kuoa, sijui kuacha.
anasema mimi najua kuoa sijui kuacha, ndio pale nakutilia sumu. Atakwambia fahamu na iko jingine kuna kufa basi. Nakupeni hali halisi iko haliko. Mimi na mtu juzi tu nyumbani huko, unajua kaja kauliza kitu gani Sheikh Muharram, kwamba nataka kumwacha mke wangu, nishachoka naye miaka na mke kishadai talaka. Basi namnasa bwana, usimwache na watoto kadha kadha, kachoka. Mwisho akaniambia bwana, mimi nakuja kumwacha mtu, lakini nasikia kuna hii sheria ya kunini ya kukaenda, itakuwaje? Akamwambia itabidi mwache nyumbani, kama si hivyo nikamwambia utoke wewe, tafuta chumba ukodi, umwache mkeo ndani ya nyumba. Haiwezekani bwana, mimi nataka atoke yeye. Nikamwambia kisheria huwezi kumtoa, sheria inakuzuia hivyo. Akaniambia unajua ninachohofia kitu gani? Kitu anaweza akantilia sumu mwanamke yule khabithi. Talaka kaomba mwenyewe, na nikimpa talaka akikaa ndani ya nyumba yangu atantilia sumu, simwamini yule. Mtu mzima. Kwa nini anafikiria fikra hizo? Vitimbi vya mwanamke vimevuka mpaka. Tufahamiana eh? Sasa mapenzi yanapoondoka ndani ya nyumba panakuja uadui, na uadui ukiingia shetani anakuja mbele, ndio pahala pake shetani. Kwa hivyo ili muondokane kwa wema, ile aya tuisome vizuri.
Sarihuhunna sarahan jamila. Ile fasarihuhunna sarahan jamila maana yake ikibidi kuna dharura ya kuachana, sio dharura, au sio? Basi mwachane. Kwa nini? Kwa wema. Kuachana kwa wema maana yake hii bibi ni talaka yako basi, lakini sio hasama baina yetu, rudi kwenu. Na ndio maana kuna watu wenye hikma wanasema usiitoe talaka wakati umeghadhibika, hata kama kaiomba leo. Leo mmepigana usiku ghasia na nini, nipe talaka yangu, usiitoe mume. Subiri kesho, kesho kutwa anakuletea sahani mwenyewe awali, akishasahau mwanamke, ndivyo alivyo, akishasahau wala hanalo lile. Yule shetani alompanda yupo tena, yuko nyuma nyingine. Siku ya pili asubuhi kiamua, siku ya tatu huko, bibie njoo, juzi utaka talaka. Ah, basi sitaki tena talaka. Ah, basi ujue hataki. Juzi uliniambia unataka talaka, ndio naitaka. Ah, basi tulizana kidogo huko, na namuitia babako au namuita kakako, akija pale, bwana, mimi kuanzia leo nimemwacha bibi, inshallah tuishi kwa wema kama tulivyokuwa hapo mwanzo. Hii ndio inaitwa wasarihuhunna sarahan jamila, sio mnaoana hali ya kuwa tena na vitu mnarushiana kwenye nyumba na ghasia. Kwa hivyo Shekhe Kiujiza, khulu imewekwa pale ambapo mwanamke hana sababu za kumkataa mume, hataki tu, kishachoka naye, basi anaomba kuliko kumkomoa mume, basi mume angalau arejeshe mahari yake. Nasaha, nasaha. Mume ukiombwa talaka ukaona hapo mwanamke kishanshinda na siwezi kuishi naye, basi toa, usisubiri mengine na kwa fedheheka. Wallahu a'lam.
Na yako hayo shekhe, akiona hutaki taki, basi anakutafutia kubwa zaidi, anakwenda kwa kadhi au kwa shekhe, anakwenda kalalamika kwamba wewe unataka kumtenda kama walivyofanya watu wa Luti. Sasa ukifika mbele ya shekhe unaanza kulia machozi, mimi wallahi, si uliyataka mwenyewe, kwani ungempa mapema angefikia huko. Naam, nimeambiwa Shekhe Samiri na Shekhe Mziwanda, nyinyi pengine kidogo tutawakoseni hapa, ndio maana na wabana nyinyi zaidi. Mume amefiliwa na mke wake, anataka kumzika mkewe. Baba mzazi wa mke, au siku hiyo baba amekufa, kaka wa mke anasema hapana, sitomchukua dada yetu. Au kama ni baba anasema mimi namchukua binti yangu na kwenda mzika mwenyewe. Alikuwa mkeo hapo alipokuwa hai, lakini baada ya kufa huyu ni wa kwangu, chukua mwenyewe. Kina baba wanataka kujua ikitokea hali kama hiyo kati ya mume na baba au kaka zake, nani aliona haki ya kumzika mwanamke huyo? Ni mumewe au baba au wale kaka zake, katika mazingira ya kwamba baba hayupo? Na sheria ya Uislamu inasema nini katika zogo hilo likitokea?
Bismillah walhamdulillah. Jambo hili ni katika yale ambayo yana zogo kubwa kwa wanawachuoni. Ikiwa mke atafariki akiwa yuna mume, sheria inampa kipaumbele mume ama walii wake. Katika hili wapo wanawachuoni wameliegemeza suala hili katika tiba. Wapo waliopita kuzingatia tiba. Suali, kwa nini mtoto huyu ama binti huyu ikiwa anaumwa, nani mwenye dhamana ya matibabu? Wapo waliosema dhamana ni ya walii wake. Hawa waliopita kwamba dhamana ni ya walii, ikiwa dhamana ya matibabu ni ya walii, basi na usimamizi wa maziko unarudi kwa walii. Na kama tunasema hapana, matibabu ni ya mume, basi Na dhamana usimamizi wa maziko ni ya mume. Sura ya pili, wapo waliosema aslan suala la maziko halifungamani na maradhi ya mke wakati akiwa kwenye ndoa yake, bali ni hukumu mustaqilun, yajitegemea. Hivi basi suala hili, mke ikitokea amefariki, basi dhamana inarudi kwa walii wake. Sura ya tatu wakakubali kuwa halihusiani na matibabu wakati wa maradhi ya mwanamke, lakini anapokufa dhamana ni ya mume. Naeleza kwa ufupi kabla sijatua kule mwisho. Na asili ya zogo hili, tukiondoa ile sura ya kwanza ya kuegemeza katika matibabu, ni suali: je, mwanamke anapokufa ndoa bado ipo? Asili wengine wakaiweka hapo, ndoa hakuna, kwa nini asimamie mume? Mume kusimamia maziko ni ihsani, kwa sababu hakuna tena ndoa. Wengine wakasema hapana, haina maana hiyo. Ingekuwa kwa kufa mwanamke ndoa hakuna, maana yake inavunjika kila jambo, sheria isingempa kipaumbele mume kumuosha mkewe. Kwa nini mpe kipaumbele wakati ndoa ishakufa tena? Yeye nani? Si arudi kwa wazee wake? Katika daraja zilizotajwa za usimamizi, tukianza katika suala la uzishi, ikiwa ni mke kapewa kipaumbele mume. Yani ni zogo na samahani kidogo nasema hivi alafu nitue mwisho, kwa sababu najua tupo watu katika mafungu mafungu. Kuna sisi wanafunzi ambao kidogo tupo level ya kati na kuna wanafunzi wa chini kabisa. Kwa hiyo maana yake wale wa level ya kati wenzangu mimi tunahamasishana kutwalii, alafu turudi kule mwisho kwa sisi wanafunzi ambao level yetu ya chini kabisa, tueleze muhtasari tu nini cha kukishika wewe. Wakasema mbona suala lenyewe lina hilafu katika daraja za usimamizi wa kumuosha binti kama ilivyokuwa kule katika ndoa. Kwa sababu katika ndoa, angalia hawa wanawachuoni namna alivyopita Imamu Shafi'i, ubuwatun, ukhuwatun, umumatun, bunuwatun wala. Lakini Imamu Maliki kapitaje? Ubuwatun, bunuwatun, ukhuwatun, umumatun wala. Yani katika uwali hapa, angalia daraja ya kwanza tunasimama kwa wazazi, kwa maana baba wa inala, tunakwenda juu kule. Kaanza hivyo Imamu Shafi'i. Daraja ya pili inakwenda katika ukhuwa, nduguze huyu binti, alafu ndo tunakwenda na zile daraja zake, ni insafala, inakwenda kwa maami, alafu inakwenda kwa mtoto wake, wakikosekana mtoto wake mwenyewe anasimamia ndoa, alafu mwisho ndio kwenye wala tena. Masala hayo sana sasa hivi hayaguswi. Lakini Imamu Maliki tulipotoka katika daraja ya ubaba, nafasi ya pili Imamu Maliki kampa mtoto, na baadhi ya wanawachuoni wa Hanabila, baba na daraja zake kama hakuna, kama yupo mtoto wake mwanamke mwenyewe ndiye anayesimamia ndoa ya mama yake, kisha ndio tunakwenda kwa nani? Kwa kaka yake. Basi na vurugu hizo hizo ndizo zipo katika daraja katika kumuosha mwanamke na kusimamia maziko yake. Hii ni jambo ambalo lipo, lakini aktharul ulama Na nikisema aktharu ulama na kusudia katika madhhabu ya Imamu Shafi'i, wamempa mume ikiwa hapa wamempa mume ikiwa hilo halitopelekea vurugu. Maana ufika wakati kwamba baba anasema sisikii chochote, kwa kulenga maslahi ya Uislamu hatuwezi tukaenda katika vurugu za watu kugombana eti kwa sababu ya kumzika mwanamke, tunavunja ili tunamkabidhi baba ama kaka. Na hii asili yake ni watu kutoshiba mafundisho ya dini. Yaani linapotokea jambo ukitaka kujua hapa pana dini ama hakuna, subiri gomvi linalokuja. Kwa hiyo mume atasimamia ikiwa anajiweza, na katika jumla ya hoja walizozitumia kwamba katika sunna mwanamke kuzikwa alipofia. Na hapa asilimia kubwa katika swali hili ikiwa mke yupo kwa mumewe, kwa hiyo maana yake ataachiwa mume kusimamia maziko haya kwa kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama kama atafia kwa wazazi wake, basi jambo linabaki katika makubaliano, na kwa kuwa kafia kwa wazazi, labda alikuwa akiugua, jambo lipo katika makubaliano, lakini ithar inakuwa kwa mzazi mwenyewe, kwa maana wali. Huu ndio ufupi wa majibu. Sasa tukirudi kwa watu sisi wanafunzi wa kawaida, katika jumla ya rai aliyopata kuitumia Al-Imamu Al-Asnawi rahmatullahi alayhi, jambo ni la makubaliano katika jumla ya kauli zake, nani ni baba ama mume? Na hii kwa wakati tuliokuwa nao, mimi kwa mtazamo wangu naona ndiyo rai munasib kwamba suala hili libaki katika makubaliano, na hii ndio nasema na wale wenzangu sisi ambao tuko chini, hii ya wanafunzi wenzangu maana yake wakatwalii watayaona, lakini sisi watu wa kawaida, jambo hili liende kwa makubaliano kati ya wali kama ni baba ama kaka na mume, na wala tusivutane, kwa sababu kinacholengwa ni nini? Kumstiri yule mtu. Lakini tukirudi huku kwamba inategemea kafia wapi, kwa hasa sisi ambao ni wafuasi wa Imamu Shafii maarufu Sheikh Muhammad Ibnu Idrisa Ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi. Hadha wa billahi tawfiq, wassalamu alaykum.
Naona tumekwenda mashallah, alhamdulillah rabbil alamin. Kuna maswali hapa naona kama kidogo yametoka nje ya mada. Sasa sijui mashekhe mtaniruhusu tuyatumie au tuyaache, lakini kwa kuwa waulizaji wanataka kufahamu, yanahusu deni na nadhiri. Deni na nadhiri. Swali la kwanza anasema nimekopa deni kwa mtu, deni muajjal lililowekewa muda. Muda ulipofika kamtafuta mdai wake, hapa hampati. Pale alipokuwa akijua anaishi hakumkuta. Namba za simu alizokuwa akitumia kuwasiliana naye hapatikani kwa namba hizo, lakini yeye kile kiwango kishapata, anataka kulipa, na hamjui jamaa yoyote wa mdai yule. Swali, ili dhima ya deni hii itupuke, nini afanye? Karibu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Hutokezea mazingira kama hayo, na hasa siku hizi kuna kukopeshana katika mazingira, baadaye watu wanafarikiana, wanasafiri, wanakwenda huku na kule. Ikiwa atachukua juhudi zote zinazopaswa kuchukuliwa kuweza kumjua yule anayemdai kwamba yuko hai au hayuko hai, na kuweza kuwajua wanafamilia wake zote kachukua, hakumjua au hakupata taarifa kamili, Na yeye anadaiwa tuchukulie 50,000 na yule mtu anataka kujihisi kwamba nafsi yake ameshamlipa. Nini afanye? Nadhani swali liko hapo kwa ufupi. Kwa kweli, ili ahisabike amelipa, basi yule mtu ikiwa tukichukulia amekufa au watoto wake wamekufa, basi ni yeye kufika mbele ya Mola wake, kisha Mwenyezi Mungu kuwasuluhisha watu hao. Sasa vipi utaipata suluhu ya Mungu? Hilo ndio swali. Vipi utaipata suluhu ya nani? Ya Mungu siku ya Kiyama, ikiwa hapa duniani ukaichukua ile pesa ukalifanyia jambo la kheri. Mfano, kuna watu wanahitaji msikiti kujenga, wanahitaji kuchimbua kisima, jambo la kheri, ukaitoa pesa ile kwa nia kwamba mtoaji ni yule, thawabu ziende kwa yule anamdai, so wewe huna hata moja ya thawabu usiipate, kwamba 50,000 hii nimesikia kuna msikiti fulani wanajenga, imamu, hizi pesa zitieni katika kununulia matofali na udongo, thawabu za fulani. Si lazima umwambie imamu, lakini nia yako thawabu za fulani, kwa sharti uiweke ndani ya nafsi yako, akitokezea huyu mwenyewe baada ya hapo umlipe. Si kwamba ushatoa pale tena ndo basi umetoa, lakini unachukua ahadi ndani ya nafsi yako, akija akatokezea umlipe pesa zake. Nadhani imefahamika hapo, eh? Ikitokezea hali kama hiyo na nia yako anayejua ni mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama wakati watakuja watu kusimamishwa na kila mmoja kumpa mwenzake haki yake kwa alomdhulumu, atakapokuja kusimamishwa yule bwana akamwambia, ya Rabbi, fulani namdai 50,000 na mimi nataka nichukue thawabu zake. Si hadithi maarufu tunaifahamu, eh? Mwenyezi Mungu atamwambia njoo fulani mbele yako. Atakapokuja Mwenyezi Mungu ndo atakayemwambia yule mwenye madeni, e bwana, unajua ulipokuwa hupatikani au ulikufa, huyu bwana akalifanyia jambo ile 50,000 kaitia kwenye msikiti fulani, na thawabu zake zitizame zile kule, kama mlima Uhud mfano, au kama mlima Kilimanjaro, ndio thawabu. Unaonaje, unazitaka zile tukupe uingie peponi, au huzitaki tumtie adabu huyu? Hadithi ya Mtume inasema katika mazingira kama hayo yakitokezea, iwe kesi hii iwe kesi nyingine, yeyote atakayepewa na Mola wake ardhi kama hii, yani ardhi itasema ofa kama hii, atakayepewa ofa kama hii, kila mmoja atasema ya Rabbi, nimemsamehe, nipe mlima Kilimanjaro, nipe mlima Kilimanjaro. Kwa hivyo hapo, hiyo ndio inaitwa suluhu baina ya watu wawili. Mwenyezi Mungu atazileta zile thawabu, apewe yule, ndio utasalimika wewe. Hiyo hali ya kwanza, eh? Wengine wanavyuoni wakasema anapotokezea mtu anadaiwa na yule anamdai mpaka kafa, yeye hana pesa za kulipa. Hiyo hali nyingine sasa, hana na anaumia ndani ya nafsi yake, afanyeje? Basi kila siku yeye, kila wakati amletee istighfar, amwombee dua, Rabbi msamehe mja wako fulani, ya Rabbi msamehe dhambi zake fulani. Wewe si anakudai, wewe mpelekee nini? Istighfar. Siku ya Kiyama mtakapokuja kwenye hisabu, Mwenyezi Mungu ataleta zile istighfari ulizomwombea, atamwambia una madhambi milioni 50, nimekusamehe kwa sababu ya huyu kaleta istighfar. Unaonaje na ukimsamehe? Atamsamehe. Siku ya Kiyama, ndugu Waislamu, hakuna atakayezungumza isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa amtakaye na kumpa ruksa azungumze vile vile. Na siku hiyo kutakuwa na sulhu za ajabu. Kuna sulhu zitakuja hata hujafanya kitu. Imekuja riwaya, watakuja watu, Mwenyezi Mungu atawakutanisha wenye madhalimu. Yule ambaye kamdhulumu atamwambia, ya Rabbi, mimi nimekanidhulumu, nataka haki yangu. Mwenyezi Mungu atamwambia, tazama lile kasri linang'ara. Atasema mja yule, ya Rabbi, la nani lile? Atamwambia, kasri lile lako wewe, ikiwa utamsamehe bure bure. Hiyo nasema bure bure, si kwamba umemfanyia mema au kadha. Kasri lile unalipata wewe sasa hivi ikiwa utamsamehe.
Mja yule atasema Rabbi, nimemsamehe, ingia peponi na. Hizi ni sulhu atazifanya mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, lakini usije ukenda huko siku ya Kiyama huna kitu ulichokifanya cha sababu ya kupewa suluhu na yule ambaye umemkosea. Utakuja kupata hasara, kwa sababu wale watakaosamehewa bighairi hisab anawajua ni mwenyewe Subhanahu. Hiyo ndio hilo ndio jambo lake. Nilipenda hapa, nilizinduliwa wakati ninapozungumza nimechanganya visa viwili, kwa hivyo ninapatizia hapo basi nikaondoka nikaacha pengo. Vile visa nilivyovitoa vya yule mama aliyokuja kudai talaka, mama aliyodai talaka alipoulizwa alisema akhsha al-kufra fi al-islam au akhafu al-kufra fi al-islam. Ya Rasulullah, simtaki huyu na najua ni mwema na mambo yake, lakini ninachoogopa nisije nikakufuru au nikafanya vituko nikaingia kwenye kufuru. Ndio jibu lake alitoa. Kwa lugha ile ambayo tulizungumza sisi, mwanamke kishakuwa hakutaki tena, usimfanyie vituko kambana mpaka akafanya mambo aliyokuwa hayamo. Ama ile hadithi iliyozungumza kahudbati thawb, ile kesi yake nyingine. Mimi nimechanganya kule, nimetia huku, nimefanya mseto. Ndio akili zenyewe ndio zinavyokuwa. Yule ilikuwa ameolewa na bwana, bwana yule kishamwacha talaka tatu, kaolewa na mtu mwingine. Yule mwanamke kaja kudai kabla ya kupatikanwa jimai baina ya watu wawili, anakuja kushtaki kwa Mtume, mimi huyu simtaki. Mtume akamwambia kwa nini? Akamwambia bwana yenyewe kahudbati thaubi, jogoo hapandi mtungi. Mtume akamwambia, kwanza alicheka, riwaya inakuja Mtume akacheka. Baadaye akamwambia la hatta yadhuqa usailatak wa tadhuqi usailatahu, mpaka wewe uonje asali yake na yeye aonje asali yako. Yani maana yake mpaka tendo la jimai lipatikane, ndipo hapo itapatikana ile uhalali kwa kwamba sasa ndo afanye nini, arudi kule kwa mume wa mwanzo, kwa sababu talaka tatu zilikuwa zimemalizika. Kwa hivyo kisa mimi nilichanganya baina ya sababu ya kule na sababu ya huku, na huu ni katika ubinadamu. Wala afwan.
Sahibul maqam, kwa kuwa sala maghrib muda wake mfupi, unaonaje tukisali kwanza maghribi alafu tuendelee? Sali kwanza.